Klabu ya Yanga imepoteza katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger ya Algeria kwenye uwanja wa Julai 5 mwaka 1962 huko katika jiji la Algiers, Algeria. Huu ni mchezo wa pili wa hatua makundi timu hizi zinacheza katika msimu huu, ambapo Yanga imepoteza katika michezo yote miwili ya mwanzo katika hatua ya makundi kwenye mashindano hayo. Awali walipoteza mbele ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, ilikuwa ni Novemba 27, na sasa wamepoteza mbele ya MC Alger bao 2-0. Hivyo katika michezo yote miwili wameruhusu kufungwa mabao 4 ikiwa hawajafunga bao lolote. Mchezo unaofuata wa Yanga watacheza tarehe 14 ya mwezi wa 12, ambapo wanasafiri tena kwenda ugenini dhidi ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bado klabu ya Yanga inazidi kupitia katika wakati mgumu, ikiwa inapitia mwenendo wa matokeo, ikiwa inapita katika kipindi cha mpito kwa kupata matokeo mabaya. Ndani ya michezo mitano ya mwisho waliocheza katika mashindano yote, wameshinda mchezo mmoja dhidi ya Namungo na michezo yote minne wakipoteza, ambapo katika michezo hiyo waliopoteza miwili ni katika ligi ya mabingwa na miwili ni katika ligi kuu. Mechi walioshinda ni ya ligi kuu soka Tanzania bara, waliochapa Namungo kwenye uwanja wa Majaliwa bao 2-0. Katika mchezo huu ambao Yanga wamepoteza mbele ya MC Alger, hawajafanikiwa kupiga shuti lililolenga lango, yani kupiga shuti on target hata moja, ambapo paka mchezo unamalizika Yanga amepiga mashuti matatu pekee. Lakini kwa upande wa MC Alger wenyewe wamepiga mashuti 16, kati ya hayo 16 matano ndo ambayo yamelenga lango, na huku mashuti 6 yakiwa off target na mashuti matano yakifanyiwa block na wachezaji wa Yanga. Lakini Yanga yenyewe kama ambavyo nimekueleza wamepiga mashuti matatu pekee. Katika mashuti matatu waliopiga, mawili yamekuwa blocked, yameblokiwa na wachezaji wa MC Alger, na shuti moja lilikuwa off target, halikulenga lango. Klabu ya MC Alger kabla hawajakutana na Yanga walitoka ugenini kucheza dhidi ya TP Mazembe walipopata sare ya bila kufungana. Na mbele ya TP Mazembe, MC Alger wakiwa kule DR Congo, wakiwa ugenini, walifanikiwa kuwazuia TP Mazembe wakiwa na ukuta mgumu kweli kweli, na mpaka mchezo unamalizika Mazembe walipiga mashuti mawili pekee yaliyolenga lango na MC Alger walipiga mashuti mawili pekee. Hii inaonyesha namna gani timu hii ilivyo vizuri katika eneo lao la ulinzi. Una maoni gani juu ya mchezo huu ambao Yanga wamepoteza? Nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa Yanga ili kuhakikisha kwamba wanashinda katika michezo yao mingine inayofuata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika? Niandikie maoni yako katika eneo la comment.